Kuna mwenye alikuwa anapita hapo ananiambia, "Madam, unachezewa akili." Like, lakini mi sikuwa naelewa juu ile top ilikuwa smart, alafu namwambia sina do, lakini sasa nikaona venye aliniambia hata si pesa mingi, ni 50 bob. Nikaona by the way siwezi kosa 50 na next time naweza pata ilishaenda, so si nikichukua na 50 mi niko sawa. Nikasema it's okay, nitachukua na hiyo 50. Kumbe hapo ndipo kila kitu inaenda, kila kitu iliendea hapo. Nilichukuliwa bag yangu yenye nilikuwa nayo, yani kila kitu, hata hiyo top sikubeba.
So guys, we are here. Tunaendelea na Sophie. Musa alikuwa ametutembelea na Musa ameenda. Musa alikuwa amekuja sababu ya mambo zake. Alikuwa ana apologize na mimi sina shida na yeye. Mimi kila mtu, kila mtu, and in fact, and I'm talking my heart, kila mtu I'm ready and I have forgiven. Na kama unasikia tu bado kuna kitu ulifanya huyu mama na unahitaji tu kuomba msamaha, sina shida. Mungu tunaombanga hiyo ombi ya Baba yetu uliye juu mbinguni, yeye inaendelea inaendelea, tunasema inafika mahali tunasema na utusamehe makosa yetu jinsi tunavyowasamehe wengine. Sasa wewe husamehei na unadanganya Mungu hapo. Hao nao Mungu anaweza kukusamehe aje na wewe hujasamehea watu wale wengine? Please, if you are there, you are my king or you are my queen, na bado tu roho yako inasikia tu imebeba mtu fulani, imebeba mtu fulani. In fact, niliwaambia sasa hapa ni biashara. Hao watu wote mnaona wakikuja hapa ni wale tulikuwa tunafanya nao mambo zingine na huko, kama sasa Sophie, mambo ya content na nini, the same to King'ori alikuwa amenisaidia sana mpaka kufika mahali tulifika ni sababu ya King'ori. So sina chuki na mtu, mradi tu nisikie tu mtu amepiga hatua mbele, sina shida na mtu yeyote. So nilikuwa nataka tu Sofia tupatie hiyo story, ni kwa sababu alikuwa ameniguzia tu kidogo, na nikasema hiyo ni kitu inafaa tuongee mpaka mafans at least wasikie na wajue venye challenges zinakuanga za maisha. Maybe ulipitia December ama maybe ukienda nyumbani. Unajua venye sasa watu wengi unasikianga story kama TikTok tunaonanga, unasikia vitu mingi vitu mingi, sijui nilikoniwa, sijui nilifanywa, na mambo zingine zinaelimishanga watu. So tunapoendelea, tafadhali endelea kusubscribe, endelea kufollow, endelea kuview hizo mambo zote, kushare na mtabarikiwa. Na pia wale ambao wamesahau na labda unamjua huko, mwambie Suzy is back. So endeleeni kunishikilia, nitafurahi tu. Aki nyinyi ndio furaha yangu, ninawaambianga hivyo. Isipokuwa ni venye mambo zilienda zikaenda zikaenda mpaka unapata zinapitana sometimes. You are the best. So Sophie, we are back.
Yes.
Yeah, si ukumbushe tu watu mahali unapatikana tu for 30 seconds.
Oh, hi kings and queens. Najua mi pangu mi nimezoea pia kuwaita darlings, like ni watu wangu wa maana nawapenda kwa sababu hauwezi ita mtu darling ama queen ama king kama umpendi, kwa sababu huyo mtu ni wa maana na amekuwa hapo na wewe na anakushikilia.
Yes, we are my king. Yeah. Sure. Aki hawa, aki hawa, aki hawa wanajua ni wa maana sana.
So niwakumbushe, mi naitwa Sophie Kiarie, napatikana Sophie pale kwa YouTube, Sophie Kiarie Actress, Sophie Kiarie Reality Vibes.
Yeah. Yeah.
Kwa Reality Vibes naekanga lifestyle. Hapo ndipo naeka maisha yangu hivyo, nafanya hivyo video zenye za kuonyesha mtu like, unajua kuna watu wanaishi maisha expensive, lakini mi yenye naishi, unapea mtu mwenye labda ako kama hapo hope. Aache kuona like kuna pia pressure za social media. Naangalianga naona watu wanasema, oh, hii maisha nini nini. So mi nafanyanga yangu na si fake, naishi like life yenye niko. Kwa sababu hiyo ndio niko na ninashukuru Mungu kwa sababu kuna mtu mwenye anatamani kufika kama hapo na hana uwezo, na kila kitu inakuanga ya Mungu. So ukiingia kwa hiyo ingine ya comedy, Sophie Kiarie Actress. Pia kwa TikTok unaweza nipata, watu wenye wanapenda TikTok, Sophie Kiarie Actress, mtaenda mnipate hapo. Tulikuwa na story nilikuwa nataka kupea Suzy.
Yeah. Wacha niwaambie kidogo tu tafadhali. Mkiendelea kusubscribia this girl, itakuwa tu ni furaha kwangu. Tafadhali support her, support her fully. Kile tu unaweza patia mtu ni hiyo tu kitu anafanya, msupport. Kama ni mama ako hapo nje kwenyu hapo anauza mboga, usiende kununua na huko, mnunulie tu, msupport tu, kwa sababu huyo mtu hajakuibia, amefanya bidii, anatia juhudi kwa maisha ili at least apate kitu. So subscribe for me tafadhalini, tunawaomba tu support tu aka kasichana.
At least ukiona kameendelea, kamegrow, kwa sababu she's a very young girl na anajaribu. In fact, mambo yale ambayo hayawezi fanywa na wasichana wengine, wanataka tu kukaa starehe, kukula, kukunywa, lakini yeye anamkanga, anachukua simu yake, anafanya, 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 anatupostia, ana edit. In fact, you are the best.
Thank you.
Yeah. So tuambie, yeah, iliendeleaje?
So nilikuwa na story nilikuwa nataka kukupea. Sasa unajua sasa singekupea hiyo time ulikuwa mgonjwa na nikakwambia pole sana kwa yenye ulipitia.
I know.
Sasa hizo nikikuja kukuona, unajua sasa singeanza kukuambia, "Oh Suzy, mi nilipitia vitu nilikuwa tu najikaza.
And thanks so much for that.
Hata kama ulikuwa unaona nikijaribu kunini kujifanya venye niko na amani, kuna vitu zilikuwa zinanisumbua akili na kwa roho sana.
Acha nikuambie kitu moja kabla tuendelee. Kuna kitu daktari alinifundisha sana, kwa sababu kuna daktari alikuwa ananifanya counseling na aliniambia kama kuna kitu ya maana, Suzy, usiwe unaamka kila mtu anasoma sura yako venye iko. Kama unapitia challenges, kama unapitia mazito gani, isiwe inaonekana hapa. Kwa sababu alikuwa ananiuliza sasa, kama mimi si mzee wangu nilipoteza mzee, so tuko na watoto wangu kwa nyumba, niamke watoto waanze kuona nimeanza kulia ama nimelala nikilia kwa sababu ya mashida zangu, au watoto unawaweka nini ndani ya roho zao? Si ni huzuni?
Unaweka huzuni.
Yeah. So alikuwa ananiambia utalala kwa bedroom na yes, challenges zitakuwa mingi, but ukiamka tu, the moment umeamka, fake smile. Hata kama si kuzuri, just fake smile.
Smile.
Yeah, and continue. And by that faking smile inafanyanga mambo inabadilika, but ukiweka huzuni ndani yako, hiyo kitu inakustress exactly.
Au unakuwa tu nini, inakustress pia wewe.
So inakuanga hivyo.
So nilikuwa najua tu venye unapitia, singekuja kwanza kukupea stress yenye hata labda
Na ulikuwa unafanya vizuri. Maybe ungekuja kwa kitanda ya hosi alafu uanze
ninapitia magumu.
kunionyesha magumu, ningekufa roho.
Unge nini, ungekuwa hata ungeendelea kuwa labda mgonjwa.
But ulikuwa unanitia nguvu.
Unajua mtu ajuangi kwa sababu zingekustress kama rafiki unajali ule mwingine.
Yeah. Sure.
So mimi nikataka hiyo kitu ukiheal, nitakuja labda nikwambie ka story venye kulienda, kwa sababu hiyo time nilikuwa napitia sana. So kulienda hivi. Sasa mimi nikanunuliwa simu na babangu kwa sababu ya hizi vitu za kushoot, like nimetamani kushoot video zinatokea quality poa, alafu sasa juu ninafanya hiyo lifestyle, nafanya video wrong, nilikuwa nataka video simu yenye iko na GB kubwa na simu inatoa clear videos. Sasa nilikuwa nimegoogle video simu gani mzuri, like ni gani unaweza taka. Alafu sasa kwa sababu ilikuwanga hiyo last year, babangu alikuwa ameniambia juu si kukunini, si kukununulia anything about birthday yako, unaweza taka nikusurprise na nini, nikununulie sasa nini hivyo, kwa sababu sikukupea hata chochote, sikukumbukanga. Sasa mimi nikamwambia kitu yenye nimetamani kabisa ni simu. Ukininunulia simu, hata usininunulie kitu ingine yoyote pale, nunulie tu simu. Akaniuliza simu gani? Nikamwambia ya wewe sasa ita depend na mfuko yako, but mimi dream phone ni Samsung yenye iko na GB kubwa na inatoa kamera vizuri, ndio nikiweka ile app ya Tumeadvertise
Na sasa kuedit. umeanza kuadvertisia Samsung hapa kwa channel yangu.
Tumeadvertise for free.
But it's okay. For free. Hiyo utanilipa. But it's okay. Unaongea roho yako, yeah.
Eh, sasa ninaongea roho yangu. Sasa venye nilimwambia hivyo babangu, unajua sasa pia yeye kazi anafanya angepata hizo pesa zenye alinunua nayo simu kwa haraka. Yeye akasema instead anunue kasimu kadogo alafu tena tushinde tukinunua simu, wacha ninunulie simu ya pesa mzuri na simu mzuri yenye itaenda hata itakaakaa na itaniserve for long. Because pia content ukifanya high quality content yako inaenda vizuri na inapendwa pia.
Unaendelea tu kutufundisha.
Eh,
Mwambie huyu si kidogo, anaelewa vizuri sana.
sasa juu nilikuwa nimelearn some things about content. Unajua ukiwa content creator lazima ulearn some things ndio ujue venye utafanya. Sasa mimi nikamwambia sasa ukininunulia simu utakuwa umeniserve poa. Babangu alienda kwa duka akaulizia simu mzuri, si akaambia sasa Samsung, juu alikuwa nimeshamwambia roho yangu nataka Samsung. Venye alimwambia, alisema atanunulia Samsung, akapanga venye itanifikia. Saa juu yeye alikuwa anaenda ushago weekends, mi nikamwambia niko na kamzigo hapa, si nikuletee.
Hiyo siku zenye alikuwa anaenda, lakini alikuwa ameshaniletea simu, alikuwa amepatiana simu. Sasa weekends akienda, mimi nikamwambia niko na mzigo hapa nilikuwa nimenunuanga, na juu mimi siendi ushago, nimekaa sana. Si wewe ndio unaenda, wacha uende nazo upelekee watu home. Ah, sasa nikaenda town na pia nilikuwa natakanga kununua raba juu nilikuwa natakanga kuenda huku Karura Forest. Wacha tu advertise for free tu.
Endelea tu. Wewe unataka kwenda Karura.
Eh, nilikuwa nataka kwenda Karura Forest, kwenda sasa huko like hiyo ku nature, hiyo sasa kutembea. Alafu sasa juu nilikuwa na simu mpya, sasa sinataka kwenda nikifanya video vlog hivyo sasa.
Marigo marigo selfie. Okay.
Nilikuwa nataka sasa kwenda hiyo nature, hata hiyo Karura sikuenda sasa. Sasa nilikuwa nimeenda kununua rubbers tao. Sasa venye nilienda nikapatia babangu mizigo, si ameshaenda. Mimi nikasema wacha niende nikafanya nini? Nikanunue viatu hizo rubbers.
Kachukue roho.
Kufika sini msimu yenye hata kuna madawa like tao, kuna watu type mingi, kuna watu wazuri tao, kuna watu wabaya.
Sure.
So si ati ukiambiwa Nairobi ni kubaya ukae hivyo ukiamini, ni kubaya na ni kuzuri. So venye mimi nilienda tao, si nimeenda kununua hapo kwa rubbers, nikachukua raba zangu, nikakutana na hawa watu wenye tao wanaambia mtu hapa ati tops nini nini nini, kuja ujipime.
Oh.
He, hapo sasa ndipo nilikula kamba. Juu nililetewa top, nikaekewa hivi, nikaambiwa vaa. Sasa venye nilienda kuvaa, sijui venye kulienda. Sasa hapo ndipo kumbe ile top ilikuwa na dawa. Kuna mtu alikuwa anapitanga hapo, anapita ananiambia, "Mai madam, madam una nini?"
Jipime hii, hii ndio poa, hii ndio size yako.
E, sasa unaambia jipime jipime. Sasa kuna mwenye alikuja na kakioo ananiambia, "Si unaona venye nakutoa vizuri?" Kuna mwenye alikuwa anapita hapo ananiambia, "Madam, unachezewa akili." Like, lakini mimi sikuwa naelewa juu ile top ilikuwa smart, alafu namwambia sina do, lakini sasa nikaona venye aliniambia hata si pesa mingi ni 50 bob. Nikaona by this siwezi kosa 50 na next time naweza pata ilishaenda, so si nikichukua na 50 mimi niko sawa. Nikasema it's okay, nitachukua na hiyo 50. Kumbe hapo ndipo kila kitu inaenda. Kila kitu iliendea hapo. Nilichukuliwa bag yangu yenye nilikuwa nayo, yani kila kitu, hata hiyo top sikubeba. Sasa venye yani nilisha sasa hata hiyo top mimi sikubeba.
Tuletee hiyo maji, tuletee tu maji tukunywe please. Sorry.
So mi hiyo top ndio nakwambia sikubeba kwa sababu nilichanganyikiwa, naangalia vitu zangu, mule mtu mwenye nilikuwa naona na kakioo hivi simuoni. Nikaenda nikasonga hapo, kuna mama alikuwa anauza mabra hivyo,
Sijakushika, umevaa blouse, then umetoa kibeti ama?
nimevaa blouse top. Sasa si ni venye unaekanga labda hivi ama unaekelea mahali. Sasa si mimi nikaeka kibeti hivi kushikilia hivi kwa miguu, kwa sababu tao huwezi amini watu. Sasa venye nilishikilia kibeti yangu ndio nivae ka top, kuna mtu anakuletea kakioo hapa hivi jione. Si unaona hiyo top venye iko smart? Sasa si ni hawa, kumbe ni con, wanataka wanakuconvince hiyo top iko sawa ndio uweze kufanya nini?
Thank you.
Kununua. Juu wamesema hata si pesa mingi ni 50. Sasa si mimi nikavaa top. Nafikiria hii top ndio ilikuwa imeshawekwa dawa. So venye tu niliingiza hivi, sikujua venye kulienda, sikupata vitu zangu tena. Ule mtu mwenye nilikuwa naona na kioo sikumpata. Ule mwenye alikuwa akisema madamu unaigizwa, mwenye alikuwa anapita hivi akirudi hivi, madamu unaigizwa, unaigizwa, unaigizwa hapo, sikumuona tena.
Surprise ya dada ya birthday simu.
Hakuna kitu nimeachiwa, kila kitu imeenda, hata pesa, hata pia sasa sina.
Na yani venye ulivaa, ulianguka ama ulilala ama kuliendaje?
Nilichanganyikiwa like sikujua nini inaendelea like yani nilijipata niko tu na ile top.
Na ulijipata na ile top ulikuwa umevaa. Saa hizo ukiwa wapi? Hapo tu ama ushatembea umeenda?
Nilikuwa tu hapo hivyo, lakini sasa sijui nini sijui venye yani kuli happen, sielewi. Venye nilienda sasa nilijipata hapo next mama wa bra, ndio nikaangalia.
Na kwa tops kuna watu saa hizo unaona hizo tops.
Hakuna mtu,
My God.
hakuna, I think ni hawa watu wanakuja tu wanaweka wakienda hivyo. Sasa mimi nikauliza huyu mama unajua Nairobi sasa wanasemanga kusaidiwa hiyo tena kusaidiwa si haraka.
I'm so sorry.
Haya, nikaenda hapo hivyo kwa huyo mama wa bra nikamuuliza ni nini imehappen. So yeye walikuwa wameshaona, akaniambia wewe madam, vitu zako zimeibiwa nini nini nini. Nikamwambia nisaidie simu nipigie nani mamangu.
Niwaambie wanitumie nini fare, kwa sababu Nairobi hakuna mtu atakusaidia tu hivyo hivyo na ujui watu
Aki hata unanyang'anyangwa watu wakiangalia tu mpaka unashindwa, kwani kila mtu ni conman tao?
Watu wanakuangalia hivi, hata wanakuchukua video, wanachukuanga hata video. Like Nairobi ogopa, kwa sababu naweza kuona unaibiwa, nichukue kasimu hivi nianze kukurecord TikTok, alafu na sitakusaidia na sitakusaidia.
But huo ni utu kweli, huo ni utu,
Hivyo ndivyo watu tao wako wengi, juu wanasema labda hata wewe unakaa con. Sasa mimi nilichanganyikiwa hivyo, sasa nimeibiwa kila kitu, simu sina, na nilikuwa nimefanya video kaa ngapi? Kaa mbili na hiyo simu, but sikuwa nimeshazi upload kwa sababu nilikuwa nafanya ile testing. Haya, sasa venye huyo mama wa bra nilimuomba simu nipigie mamangu hivyo, mamangu naye alikuwa mteja. Unaona ile siku yenye shetani amekutembelea kabisa,
na anajua kutegua.
unaona hiyo siku kupigia babangu simu yake ilikuwa imeshazimika akiwa kwa gari.
My, sasa ulifanya nini yake?
Simi nikajiambia sasa hapa wacha niende niangalie gari za kwetu. Nikajiambia sasa hapa, unajua sasa unaanza kutumia akili yenye uko nayo yote. Sasa mimi nikajiambia aje, saa hizi mimi kama Sophie nitaenda nikiingia tu hizi kwa sitaingia matatu kwa sababu matatu ukiitishwa fare si hata mtu akuwa umeenda mbali. Nitaingia kwa hizi mabasi hizi kubwa kubwa za Kiambu, nikae huko nyuma kabisa.
Na ukae nyuma kabisa.
Sasa unaona like
Wewe pia umekuwa con woman. Unakaa tu hao wana con.
sasa si unajaribu ile ni ile utafanya nini na uwezi enda imagine kutoka tao hadi ufike kwenyu huko na huko karibu Kiambu hivyo utafika saa ngapi?
Guy, aki tu kujisaidia kwa sababu utafanya nini surely? Oh my, oh my. Aki, si rahisi.
Sasa si mimi ndio nikajiambia, kwa sababu most of nini, ukipanda hizi mabasi kuna watu wanalipa na simu, kuna mtu kabla yake hizo pin awekewe namba kabla apatiane 500 arudishiwe change.
Wacha tu tucheke sababu inabidi sasa tucheke, si wakati wa kulia.
Sasa hata naangalianga tu nacheka, lakini hata kama ili ni hurt, nasema kila kitu happen with a reason. So si mimi nilijiambia na ile akili, nikaenda nikapanda. Sasa sina hata viatu, sina hizo rubbers, sina kitu yoyote. Sasa si mimi sasa nimejiambia wacha tu nijipe ile hopes nitafika salama. Nikaenda nikapanda kwa zile matatu za kwetu, hizo basi, nikaenda huko nyuma. Sasa konda si gari ikijaa ni kuenda na nikakaa kale kakiti ka huku mwisho kenye akianza kuitisha hivi nitakuwa nini, nitakuwa labda karibu kufika.
Karibu. At least hata ukibakishiwa a walking distance utatembea tu, hauna shida kubwa.
Na kumenyesha.
Imagine it's raining. Viewers, acheni tu tubadilishe, nimaliziwe hii story kwa sababu ndio nawaambia kumeanza kunyesha, so simuacha tu change location at least ndio tuendelee, sababu this story is very interesting. Nataka kuisikia vizuri venye aka kasichana kalifika home.